Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, nikualike katika kipindi ukipendacho kiitwacho Ma Ra'yuk, kipindi ambacho kinatoa fursa kwa watu mbalimbali kuweza kutoa rai zao juu ya masala mbalimbali, na yumkini huwa ni masala ambayo yana ukinzani katika jamii. Ninayekualika katika kipindi hiki ni mimi mtumishi wako Abdallah Omar Abdallah, na kama kawaida sitakuwa peke yangu, nitakuwa na ndugu yangu Al-Akh Muhammad bin Sultan.
Naam.
Al-Akh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali bwana? Mambo mazuri eh?
Alhamdulillah, vipi hali na wewe? Mambo safi?
Kwa vizuri?
Nashukuru.
Naam, Al-Akh Muhammad, leo nataka tujadili kidogo kuhusiana na swala zima la kuadhimisha siku ya kuzaliwa. Kuna baadhi ya watu huwa wanaadhimisha siku zao za kuzaliwa.
Naam.
Wewe kwa upande wako katika swala hili una rai gani?
Unazungumzia birthday sio?
Kwa upande wako nini rai yako, kuwa ni jambo ambalo linafaa au unaona pengine ni jambo ambalo halifai?
Ah, ni jambo zuri linafaa kwa sababu tunaangalia umemaliza mwaka mzima, uko salama, umeongeza mwaka, tunasema lazima uadhimishe kwa sababu neema Mwenyezi Mungu amekupa. Na katika kuadhimisha kuna vitu vingi sana watu wanafanya. Aidha ukaenda kwa watoto yatima, ukaenda kupeleka misaada, ukashereheka nao, nao wakajisikia, wakakuombea dua, mambo yako yakaenda safi na vitu vingi kama hivyo.
Subiri Muhammad, kwani kutoa msaada kwa mfano kama hivyo kwa watoto yatima mpaka ufanye siku yako ya kuzaliwa, huwezi kufanya siku nyingine?
Eh, eh. Hapana, unaweza kufanya siku nyingine, lakini katika siku ya kushere ya,
Sasa basi hakuna mantiki ya watu kusherehekea.
hapana. Sasa ukisema vitu kama hivyo utakuwa unakosea.
Kwa nini?
Kuna vitu vingine hata kisheria Mwenyezi Mungu amesema tunafanya kila baada ya mwaka kama zaka.
Sawa, sio tatizo. Kwa sasa subiri huko huko uliko, subiri.
Kuna swadaka ndogo ndogo, subiri, kuna swadaka ndogo ndogo, lakini kuna zaka mwisho wa mwaka. Na mimi nafanya vitu na eh, eh,
Sawa, huko huko ulikokwenda Muhammad. Sisi tuna mafundisho yetu. Subiri, sisi tuna mafundisho yetu. Wewe umeona mafundisho yetu yakitufundisha kuadhimisha siku zetu za kuzaliwa?
eh.
Umeona hiyo sehemu? Au umepata wapi? Pengine ni jambo la uzushi basi.
Tunafuata hata Mtume amefanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga kila Jumatatu na inasemekana kwamba ndio siku ambayo alikuwa siku amezaliwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mtume sawa sawa.
Anafunga Jumatatu na Alhamis kusoma.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyofanya au alivyofanya katika hilo swala la kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa ndio ambavyo sisi tunafanya leo.
Mm, mm, mm. Eh. Yeye alikuwa anafunga.
Lakini sisi tunaitana masuala ya kukata keki na nini.
Ehe. Kwani keki, kula keki ni haramu?
Vipi sasa? Sio haramu.
Eh.
Lakini huoni kama pengine tunajitia gharama ambazo pengine zingeweza kutusaidia kwa mambo mengine?
Haushurutishwi, kile ambacho unaweza kukifanya utakifanya. Utaita keki ama utaenda kwa watoto yatima ama utafanya vyovyote vile, si lazima huo mlolongo unaosema ndio kifanyike hivyo. Hizo gharama unaweza kukwepa gharama.
Mimi naona bwana ni kujitia mambo ambayo wala sio ya lazima.
Kwa hiyo unasema hivyo.
Kwa sababu kusherehekea, yani kuadhimisha siku yako ya kuzaliwa.
Eh,
Kwa sababu kwanza nikwambie kitu kimoja ambacho mimi nakiona.
eh,
Kadri unavyosherehekea siku yako ya kuzaliwa, ujue ndo umri wako unapungua.
mm.
Kwa maana kama umepangiwa miaka 15 alafu ndo siku ile unasherehekea, unaadhimisha kutimiza miaka 14.
Hilo halipingiki, yaani usherekee usisherekee,
Kwa hiyo umebaki mwaka mmoja tu.
yaani
Sasa huoni kama ni kitu ambacho
kwa hiyo usiposherehekea miaka yako inarudi nyuma au
yani ninachomaanisha kwamba kusherehekea na kutokusherehekea ni sawa, tena ni vizuri pengine usisherehekee kabisa.
si vizuri? Unaposherehekea unawaita ndugu zako pale, mnafurahi, na pia wewe unakaa unaona "Nishafikisha miaka kumi na ngapi, 15 ama 27, ishirini na ngapi," unapanga mipango yako ya mwaka ujao.
Sawa. Muhammad, kwani mipango mpaka uikumbuke hasa mipango hiyo siku hiyo? Kwani huwezi ukakaa tu ukatafakari?
Na hiyo ni mojawapo. Tuna vitu vingi tunaadhimisha mwaka hadi mwaka, kama katika mambo yetu ya kiserikali tuna siku labda ya kifua kikuu, siku labda ya ugonjwa wa usonji. Si kwamba hizi siku zote huku watu labda hatuwekei maanani, lakini kuna siku maalum lazima watu wote wajue kwamba leo tunaadhimisha siku ya kifua kikuu, siku ya usonji, siku ya ugonjwa mwingine, ili kuweka watu tension wajue kwamba kuna kitu fulani.
Oh. Unajua Muhammad,
Na mimi nafanya vile ili watu wajue, aha, kumbe mtu fulani sasa hivi Ndio amezaliwa tarehe hii, amefikisha miaka kadhaa.
Muhammad, mimi naona pia inachukua muda sana, kwa sababu fikiria kwa mfano tuna birthday nyingi. Sasa kila mtu akifanya birthday ule muda ule ambao tunautumia tungeweza kufanya mambo mengine. Hilo la kwanza, ndio maana mimi rai yangu sikubaliani na jambo hilo.
Na hilo ni mojawapo katika haya mambo mengine, na hilo pia ni mojawapo.
Lakini pia subiri Muhammad, nikumalizie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja kwa kumalizia. Pia na kuacha tu na swali la wewe kujitafakari. Katika hizi birthday kuna ambao wamezaliwa wanafata birthday hizi za tarehe ya Kiarabu na wengine wanafata hizi tarehe za kawaida hizi za kiserikali, yani tunazozitumia hizi.
Alafu sio ya Kiarabu Sheikh, ni ya Kiislamu
Yani ni ya Kiislamu. Haya sawa, hamna neno tu. Nifuate hivyo ulivyosema.
Au tuseme Hijiria.
Sawa, wanafuata Hijiria na wengine wanafuata Miladia.
Naam.
Huyu ambaye anafuata Miladia alafu kazaliwa Februari, kuna wakati kazaliwa mwisho wa Februari. So unajua kuna mabadiliko kule. Sasa kuna wakati anaweza asipate hii birthday yake. Hilo utalitafakari zaidi. Yeye asiadhimishe huyo.
Na mimi nakueleza hapo hapo, si swala kutafakari kwa sababu jibu linazibika.
Basi.
Inategemea na wewe unafuata kalenda gani.
Anafuata Miladia nimekwambia.
Unafuata miladia, basi nenda na miladia yako.
Aha. Kazaliwa mwisho wa Februari tarehe mathalan.
Tarehe ngapi? Ya 29 katika ile miaka ambayo wanasema.
Sasa mwakani imekuja 28. Huyo anasherehekea vipi? Tuache hapo twende tukapate mawazo na rai.
Sasa mbona nifunga sasa nisikute
Hiyo tafakari, tukapate mawazo na rai.
mimi jibu ninalo.
Twende mtaani basi utanipa baadaye.
Jibu ninalo. Kwa hiyo unanifunga nisiseme.
Utanipa baadaye, hiyo tunakupa fursa ya kutafakari zaidi. Twende mtaani tukapate kusikia rai za watu wengine, lakini pia kupata fursa ya kupata uchambuzi wa kina kutoka kwa Sheikh. Kisha tutarejea hapa insha Allah.
Mimi naitwa Ali Atanas Motashobia, naishi Temeke, Dar es Salaam. Na maoni yangu kuhusiana na suala zima la usherekeaji wa birthday ni suala ambalo ni tamaduni za kigeni. Kwa upande wangu mimi navyoona ni kwamba usherekeaji wa birthday unaweza ukafanyika katika njia ambayo ya kumshukuru Mola wako kwa kufanya swala sana, lakini mwisho wa sherehe ni kwamba lazima mtu uweke kichwani kwamba uhai umekatika na ufanye recount kwamba so far kwa umri ambao umeishi, umejiandalia nini kwa mujibu wa akhira yako. Kwa hiyo sio sherehe ya kupitiliza kiasi, bali ni kumshukuru kidogo Mola wako, na pili kuenda kubadilika, kwa sababu kadri muda unavyozidi kuwa umetafuna pa duniani ndivyo unavyokuwa recountable, kwamba utaulizwa kwa ule umri ambao ulioishi. Kwa hiyo sio kusherehekea tuna kufika kipindi ambacho labda kufanya mambo ambayo yanaenda, yani ni kinyume na taratibu za mwanadamu kuumbwa. Hii ni kwa mujibu wangu mimi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, ba'd. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, sifa njema ni za Allah na ziada ya rehma na amani ziwe juu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wote wenye kumfuata yeye kwa wema mpaka siku ya malipo. Kwa mujibu wa mtazamo wa Uislamu kuhusiana na kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa mtoto au siku ya kuzaliwa kwa mtu, ndugu zanguni katika imani, hili jambo katika mezani ya sheria ya dini ya Kiislamu hakuna kitu kinachoitwa birthday. Na hata kama tunaona kuwafanyia watoto sherehe kwa ajili ya siku ya kuzaliwa ni jambo ambalo ni la kuonyesha mapenzi makubwa kwa watoto, au tunaona ni jambo ambalo litawafanya watoto wasikie raha, kwa sababu kuna watoto wengine watakusanyika hapo, kwa sababu kuna mambo mengine yatafanyika hapo, kuna vyakula vitapikwa, kuna vinywaji watu watakunywa, kana kwamba ni hali ya kuwafanya watoto wawe raha. Lakini kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu, hili jambo wazazi wenzangu, tunakosea. Tunakosea kwa sababu halikuthibiti ndani ya kitabu cha Allah na wala halikuthibiti katika suna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bali ni kuwaiga watu ambao wasiokuwa sisi.
Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, man amila amala laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote ule ambaye atafanya jambo, jambo lenyewe likawa halimo katika dini yetu, halimo katika Uislamu wetu, fahuwa raddun ay mardudun la yuqbal, jambo hilo linakuwa lenye kurejeshwa, halitokubaliwa kamwe. Kwa mujibu wa Uislamu wetu, ndugu zangu katika imani, hakuna ruhusa na wala hakuna mlango ulioruhusu kwamba mtoto wa Kiislamu mwaka kila tarehe ya siku aliyozaliwa ikiwa imewadia, basi wazazi waite watoto wengine, waweke masherehe, wapike makeki na wafanye vitu vingine vyovyote. Hili jambo kwa mujibu wa Uislamu ni jambo ambalo halifai, bali isitoshe hata mtu akiona ya kwamba ni ibada, ibada hiyo si yenye kukubaliwa, kwa sababu ibada zozote ni tawqifia. Ibada hazitakiwi kufanywa mpaka tuhakikishe ya kwamba je, ina dalili ya Qur'ani au ina dalili ya suna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na habari ya kusema kuna birthday kila mwaka mtu kuadhimisha siku ya kuzaliwa, watu wakapamba maeneo, wakanywa, wakala, wakafanya mambo chungu zima, hili jambo halipo. Bali hata ukialikwa katika Uislamu, kwa mujibu wa Uislamu, hata ualikwe kwenda katika birthday ya mtu, hautakiwi kwenda, hautakiwi kwenda, kwa sababu ni jambo ambalo ni uzushi, ni jambo ambalo alipo katika dini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika mambo ya wema, saidianeni katika mambo ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msisaidiane katika mambo ya madhambi. Na birthday si jambo katika dini, bali ni jambo la madhambi. Hatutakiwi sisi tusherehekee birthday hizi, bali tunatakiwa hawa watoto kama tunataka tuwajaze furaha, hawa watoto kama tunataka tuwafanyie kila aliyokuwa mazuri, tuwafundishe dini yao. Muda ukifika, mfundishe mtoto wake dini, mfundishe mtoto wako dini, mfundishe mtoto wako maadili yaliyokuwa mazuri, mfundishe mtoto wako Uislamu unamtakaje afanye, na mfundishe mtoto wako jinsi ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa mujibu wa Uislamu wetu uliokuwa mzuri, haitakiwi kabisa na wala hakuna katika sherehe hiyo jambo la kusherehekea kila mwaka tarehe ya mtu aliyezaliwa. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, na kupenda na acha, birthday ni jambo ambalo halimo katika Uislamu wetu, na kuhusia uendelee kuangalia vipindi vingine vinavyofuata katika chaneli yako hii murua iliyokuwa nzuri, ambayo ni ngome kabisa ya wanadamu, TV ya Africa TV Swahili. Ni kuaje kwa kusema subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Naam, tumepata kusikia na kuona rai za watu wengine huko mtaani, alhamdulillah. Muhammad, umeona hiyo? Umesikia watu namna ambavyo wamechangia kuhusiana na swala letu. Najua wewe yale zile rai za watu na nini hutaki kuzizungumzia sana, utataka umalizie ile deni langu lilokuachia mwanzo.
Yeah, rai za watu wengine nimezisikiza na shekhe pia amezungumza, lakini katika swala lako ambao umesema alizaliwa Februari 29 katika ile miaka wanasema miaka mikubwa na midogo, si kuna mingine inaishia 29, mingine inaishia 28.
Aha. Mhm. Sasa yule anafanyaje siku ya birthday?
Huyo ni mimi namshauri kwa sababu si amezaliwa siku baada ya 28. Kwa hiyo atafuata ile siku inayofuatia 28
Kwa hiyo siku yake ya kuzaliwa ni sasa atafanya ile 28.
baada ya 28. Kwa hiyo hiyo inayofuatia
Atafanya tarehe 1, sio?
Vyovyote baada ya 28.
Haya bwana, mjadala mkubwa sana bwana. Alhamdulillah, nakushukuru sana ndugu yangu, tumeweza kujadiliana vizuri sana, lakini pia tumepata faida kubwa.
Mimi nakushukuru pia.
Mtazamaji wa Africa TV Swahili, hii ni sehemu ya kupata faida mbalimbali. Usiache kufuatilia kipindi kijacho kutoka hapa, na kwa niaba ya mwenzangu Muhammad bin Sultan, mimi ni Abdallah Omar Abdallah, mpaka wakati mwingine, wa ila liqa fi almarati al-ukhra wa antum bi khair.